Musyoka ameisuta serikali kwa kuendelea na mpango wake wa kuuzia ama kuuza asilimia 15 ya hisa ya kampuni ya Safaricom ambazo zilikuwa zimeshikiliwa na serikali licha ya kuwepo na ombi la kupinga uuzaji huo ambalo halijakamilika kusikilizwa na kuamuliwa katika mahakama. Haya yanajiri huku naibu wa rais Kithure Kindiki akitetea uuzaji wa hisa hizo kwa kile anasema kuwa kutasaidia kuchanga fedha katika hazina ya miundo msingi bila kukopa. Elizabeth Mutuku anatueleza mengi.
Cheche zinaendelea kuchacha kuhusiana na uuzaji wa asilimia 15 ya hisa za Safaricom na serikali siku chache baada ya mahakama ya rufaa kuondoa kesi iliyokuwepo. Upinzani ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka umeisuta vikali serikali kwa kile wanadai kuwa ni njama fiche katika shughuli yote, kwani tayari mahakama kuu haijafanya uamuzi kuhusu ombi lililowasilishwa mbele yake kupinga uuzaji wa hisa hizo.
We will await the High Court's determination of the matter. And we also reserve every legal, constitutional and public interest avenue available to challenge this transaction and to protect the wealth of the Kenyan people. Safaricom was built by Kenyans. It grew from the trust, the loyalty and daily economic activity of Kenyans, and its value must not be traded away in haste, behind closed doors, and without full accountability to the public.
Kalonzo na wenzake wakiwataka Wakenya kuwa macho kwa kile wanataja kukosekana kwa uzalendo haswa katika mali za umma. Wamesema uuzaji wa hisa hizo kwa shilingi bilioni 240 hauna faida kwa taifa, haswa katika uchumi wa taifa.
Publicly held shares by the government, where was or is the Competition Authority? What are they doing? We need to hear them. We need to hear their voice on a matter as serious as this. And one, as has been said, and it has been explained, buyer, Vodacom, buyer beware.
And after that ruling is given, we are going to take that matter all the way up to the Supreme Court and to the general election of 2027, where whatever happens in that general election, any of these people in the High Court or in the Court of Appeal who go against the people of Kenya, remember there can be a radical surgery of the judiciary.
With a dividend payout very imminent in just a few days, Kenyans deserve an explanation as to why the government chose to surrender 16 billion shillings so casually. Why not wait a few days for the dividend? Why not wait for the High Court ruling? Why the haste?
Hata hivyo, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ametetea vikali hatua ya serikali kuuza hisa hizo kwa kile anasema kuwa zitasaidia pakubwa hazina ya miundo misingi na kuwa serikali haitahitaji kukopa ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Ya mahakama ya rufaa kutoa idhini ya uuzaji wa hisa hizo haikutoa mwelekeo kamili kuhusu swala la ukiukwaji wa sheria kama ilivyotajwa katika ombi mbele ya mahakama kuu. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.